Hatimaye msanii Harmonize ameisimamisha platform ya Boomplay. Yaani hapa hatumzungumzii Diamond Platnumz, Rayvanny wala Ali Kiba. Neno kubwa ni High School na msanii Harmonize, ikiwa High School ina nyimbo 20. Albamu hiyo imezidi kufanya mapinduzi makubwa sana katika platform nyingi nyingi, lakini leo tutadili na platform ya Boomplay ikiwa na jumla ya streaming milioni 10. Ujue sio kitu rahisi sana streaming milioni 10, yani tufanye kwa wastani kwa kila siku albamu hiyo inasikilizwa na watu 333,000 kwa kila siku. Watu 333,000 wanaingia na kustreaming album ya msanii Harmonize. Napozungumzia streaming, nazungumzia mtu ambaye yuko online na amekuwa akisikiliza ngoma ambazo zipo katika album ya High School bila ya kudownload, yani bila ya kuwa offline. Sasa watu hao ambapo walipojumlishwa wamefika watu milioni 10 ikiwa ndani ya mwezi mmoja tu. Sasa piga hesabu ikiwa kwa mwaka albamu hiyo itafikisha streaming milioni ngapi? Haraka haraka kwa mwaka mzima itafikisha streaming milioni 120, ambapo itakuwa albamu ya kwanza kutokea katika East Africa kufikisha streaming hizo. Kwa sasa katika nchi ya Tanzania, albamu ambayo imesikilizwa sana katika platform ya Boomplay ni albamu ya Harmonize ikiwa na jumla ya streaming milioni 10. Labda nikupe sababu ambayo albamu hiyo imefikisha streaming hizo. Kwanza, Harmonize ametumia akili sana kumix nyimbo, na maanisha kutumia kila ladha katika albamu hiyo. Kwanza kuna ngoma za Kiingereza, alafu ngoma hizo hizo kuna ngoma za Singeli, pia kuna ngoma za Kiswahili. Hapa watu ambao wasiofahamu lugha ya Kiingereza basi watasikiliza ngoma ya Kiswahili, lakini watu ambao wasiofahamu ngoma za Kiswahili watasikiliza ngoma za Kiingereza. Ndio maana albamu hiyo imekuwa ikishika namba 1 katika platform nyingi nyingi. Kwa mfano Apple Music iko namba 1, sasa hivi Boomplay iko namba 1. Tuweze kumpa pongezi msanii Harmonize kwa kitu kikubwa ambacho amekifanya. Sio rahisi kupata streaming milioni 10 ndani ya mwezi mmoja, ni jambo kubwa sana. Napaswa kumpa hongera msanii Harmonize kwa kitu kikubwa ambacho amekifanya na kitu ambacho kwa mara ya kwanza msanii pekee kuweza kufikisha streaming milioni 10 ndani ya mtandao mkubwa sana wa Boomplay. Jambo kubwa ambalo linaweza kutokezea msanii huyo baada ya kufanya jambo hilo ni sapoti kubwa ya mashabiki ambao wako nyuma yake na wamekuwa wakimsapoti kila kukicha msanii Harmonize, huku akisema kwamba ni moja kati ya msanii ambao wanampenda sana na wanataka afanikiwe msanii Harmonize, kwa sababu msanii ambaye anatumia talenti kubwa sana kuweza kufikisha taarifa kwa watu wengine. Ikiwa wewe ni shabiki au mdau wa mziki wa Bongo Flava, una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea kwa albamu ya High School ya msanii Harmonize ikiwa ndani ya mwezi mmoja imeweza kufikisha streaming milioni 10? Basi na kuomba udrop comment yako chini, pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kufanya hivyo utakufanya usikose taarifa zozote ambazo zinatoka katika platform yako ya Theone Official. Thank you. Asante kwa kuendelea kuisikiliza chaneli yako pendwa ya Theone Official, chaneli ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani Umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you.